Yes, bana, katika miaka 39 ya utamaduni wa hip hop hapa nchini kwetu Tanzania kuna vitu vingi sana vya kujivunia, hasa katika kutoa ngazi mbalimbali au nyanja mbalimbali kwa watu ambao wana practice hip hop kwenye level za government, kijamii na vitu vingine kama hivyo hapo. Hiyo ni kauli yake Gego Master, hip hop philosopher and scientist MC ambaye tupo naye hapa nchini kwetu Tanzania. Karibu sana kwenye sehemu ya pili ya exclusive interview na Gego Master, ikiwa ni kuelekea kwenye miaka 50 ya utamaduni wa hip hop duniani kote, huku nchini kwetu Tanzania tukiwa tunaadhimisha miaka 39. Sehemu ya kwanza tuliishia pale, sehemu ya pili tunaendelea pale tulipoishia. Nikwambie tu kwamba tunapewa nguvu na support na Mama Sabrina Fashions kutoka Mwanza Town. Hawa hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, wanapatikana mtaa Kaluta, kama unaelekea mtaa wa Lumumba pale Mwanza mjini kabisa, unaweza ukawafikia pale moja kwa moja. Hawa hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa, mashuka ya kisasa, mablanketi ya kisasa, Crocs, maduvet na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini good news ni kwamba kwa Mama Sabrina Fashions pia kuna furniture mbalimbali ambazo pia ni za kisasa, viti vya maofisini, meza mbalimbali na vitu vingine kama hivyo hapo. Tunaendelea na Gego Master kwenye exclusive interview yetu. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. E bana Master, hebu tuambie, ni kweli kwamba Jongwe anabaki kuwa role model wako na mentor wako kwenye utamaduni huu wa hip hop? Ni nini hasa ambacho unakipata pia kwa mwanetu huyo hapa Joseph Mbilinyi kutoka Green City pale Mbeya?
Yes, of course. Kama ambavyo nimeshaeleza mara nyingi, kwanza nilivyomwona tu Sugu anafanya rap, nilivyosikia kazi zake, I was interested and nikasema I want to do this. Ndio mtu ambaye pekee ambaye anapata credit za kwa nini mimi nimetaka kujihusisha na rap, then baadaye nikaielewa hip hop kwa ujumla. Lakini kwa tunaanzia hapo, kwa albamu zake karibu zote 10 mimi nilikuwa nazi rap, yani nyimbo kwa nyimbo. Kwa hiyo ni mnazi kabisa wa Jongwe, hilo liko open, liko wazi kabisa. Lakini pia pamoja na kwamba yeye ni mentor wangu kwenye rap, lakini jinsi tu ambavyo amewasilisha mawazo ya vijana wengi toka kipindi hiko mpaka sasa, kwenye maisha na harakati zake, struggle za kila siku, ametuwakilisha kwenye vitu vingi sana ambavyo sisi kama vijana tulikuwa tunapata shida. Kwa hiyo tuna relate naye kutokana na mawazo na idea ambazo sisi nazo tulikuwa nazo kichwani, yeye akazishare pia kupitia muziki. Lakini licha ya hapo, mafanikio yake yana kijana yote anatakiwa yakuvutie, kwamba unatoka chini kabisa kule, lakini unaweza kupitia rap ukapanda ukafika mpaka kwa level kubwa kama hiyo ya kuwa mwanasiasa tu mkubwa. Lakini pia mafanikio yake kwenye biashara zake anazofanya, struggle zake anazopitia kwenye muziki, yani yeye ndo blueprint ya biashara ya muziki, especially naweza kusema Tanzania. Kabla yake kukuwa hakuna rekodi za kutosha au mafanikio yanaonekana kwa macho ya mtu anayefanya muziki especially kwa vijana. Kwa yeye ndo alitengeneza hiyo blueprint. Kwa hiyo ana inspiration nyingi, yani ni lazima tu Jongwe akuvutie kwa namna ambavyo anafanya mambo yake. Lakini pia ni mtu pekee ambaye ameanza miaka hiyo ya 90 na mpaka leo hajaacha kufanya hicho kitu, licha ya position nyingi anazopata, kazi nyingi anazofanya, lakini still bado anaendeleza kufanya hip hop. Kwa hiyo hiyo ni poa. Lakini baadaye ya hapo Jongwe is our brother. Licha kwamba tulikuwa unapenda muziki wake kipindi hiko, si unamshabikia, si ni kitu kama hicho hiyo zamani, lakini nowadays Jongwe is a brother. Ni mtu ambaye anaweza kupiga simu moja tu, yeye kuna 1 2 3, basi poa, haina noma, tufanye 1 2 3. Ni mtu ambaye tuko naye karibu sana, kwa hiyo atabaki hivyo kwa muda mrefu sana. So it's true, Jongwe is my mentor.
Kabisa naungana na wewe, ni kweli kwamba Sugu amefanya makubwa sana kuanzia anaanza mpaka this time. Kitu ambacho anakifanya ni kikubwa sana ukihusianisha pia na Bongo Flava Hanas, ni yeye mwenyewe ndo ame create hiyo idea na kuileta na mpaka sasa inafanya vizuri na inawaheshimisha wale wasanii wa kitambo. Kwa hiyo hujakosea, pia nikupe hongera wewe kwa sababu umechagua mentor ambaye ni sahihi kwenye utamaduni wa hip hop hususan nchini kwetu Tanzania. Lakini je, hip hop kamili ni yupi? Nani hasa ni mwana hip hop kamili? Lakini unawezaje kumtambua mwana hip hop halisi? Je, ni lazima aiishi misingi yote ya hip hop au hiyo pia imekaaje hapo?
Cha kwanza, hilo swali lina pande mbili. Umeuliza hip hop halisi ni yupi, lakini hip hop yenyewe ni nini pia, the real hip hop. Mwana hip hop kwangu mimi, kwa mtazamo wangu, mwana hip hop halisi kabisa ni yule ambaye anasimamia principles za hip hop. Chochote anachokifanya hakikisha anafuata zile principles ambazo our pioneers waliziweka. Usifanye kitu chochote kwenye hip hop ambacho kitapunguza love Kitapunguza umoja, kitapunguza furaha, sawa, na mshikamano wa watu. Ukitokea unafanya kitu kama hicho kwa namna yoyote ile, hip hop yako itakuwa kuna sema iko sawa, kwa sababu utakuwa hujafuata hizo principles za kwa nini hip hop ipo na kwa nini tunashiriki kwenye hip hop. Zile principles ndo sababu ya kwa nini tunafanya hip hop: love, peace, unity and joy. Kwa kila kitu ambacho utakifanya kwa jina la hip hop, unatakiwa uhakikishe hivi vitu vinne, love, peace, unity and joy, havijawa disturbed. Kwa ukifanya kitu kwa mfano let's talk about diss kwa mfano, ni hali ya kawaida tu, watu wanaona diss ni kitu cha kawaida tu kwenye hip hop, it's okay ukimdiss somebody, kitu kama hicho, lakini kwenye principles zake hicho kitu hakitakiwi kwa sababu kinapunguza love. Tumesema tunafanya kwa ajili ya love, unity, peace and joy. Kwa hiyo vitu kama hivyo vitapunguza wewe kuwa mwana hip hop halisi kama ufati hizo principles za kwa nini kuna hip hop. Hiyo ni moja. Lakini pia hip hop ina elements ambazo elements kadhaa zinaitwa artistic, yani ili uzifanye lazima uwe msanii, artist, ndio? Kama MCing, DJing, beatbox, umeona, breaking, hizo kama nne hizo zinabidi uwe artist ili uweze kuzifanya. Lakini kuna elements zingine zinaitwa cultural elements. Hizo cultural elements ndo elements kama street fashion, street knowledge, entrepreneurship, umeona, hizo so lazima uwe msanii kuzifanya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anajihusisha na elements za hip hop, whether ziwe za ambazo ni artistic au zile ambazo za cultural ambazo zinaleta biashara na entrepreneurship, huyo ni mwana hip hop. As long as una participate kwenye elements za hip hop, wewe ni mwana hip hop. Lakini pia as long as una nufaika au una kunufaika au unanunua product hizo, maana wewe ni mwana hip hop. Uko affiliated na hiyo creativity. Kwa kama unauza street fashion, una design nguo, unauza nguo na watu wanakuja wananunua, wanavaa, hao nao wananunua na kuvaa, wana represent hip hop. Kwa hiyo mtu yote ambaye ana kwa namna moja au nyingine au anatengeneza art ya hip hop au anafanya biashara ndani ya hip hop au mtu yoyote ambaye ananunua product zinazotokana na hip hop, huyo ni mwana hip hop. Umeona? Hakuna segregation kwamba sijui fulani sio mwana hip hop, sijui nani mwana hip hop. No, ideally ni kwamba as long as una participate kwenye hiyo collective idea, whether sehemu yoyote ile, una fanya hicho kitu kupitia DJing, wewe ni hip hop. Unafanya hicho kitu kupitia MCing, wewe ni hip hop. Unafanya hicho kitu kupitia street fashion, wewe ni hip hop. Kwa hiyo sio tu wale wanaofanya muziki wanajulikana kama ndo wana hip hop noma kuliko wale ambao labda wafanye muziki, hicho kitu hakiko clear. Kwa kwangu mimi mwana hip hop wa halisi ni yule ambaye anafuata kwanza principles za hip hop, anahakikisha kile anachokifanya kwa jina la hip hop kinafuata hizo principles za hip hop, lakini pia ana participate whether kutengeneza ndo kama hizo products, muziki, vitu kama hivyo, kama kwenye art au kwenye culture, au kama hafanyi hivyo basi ana participate, ana spend hela yake kununua vitu kama hivyo.
As long as mtu anaishi misingi ya hip hop na zile principle ambazo zimewekwa na ancestors au tunasema initiators wa utamaduni huu, huyo moja kwa moja ndiyo mwana hip hop. Sio lazima unafanya muziki tu. Hip hop imegawanyika kwenye nyanja mbalimbali kama Master ambavyo ameweza kunyoosha. Lakini kwa miaka kadhaa pia tunaona kuna kampeni ambayo inafanyika baadhi ya mikoa, sana sana kwenye majiji makubwa nchini kwetu Tanzania, inaitwa Tunavaa Machata Tu, ama unaweza kaita TMT Festival. Je, hii ni platform ambayo imeanza lini, imeanzishwa na nani pia, lakini hasa katika platform hii lengo lake hasa ni nini ukihusianisha na maisha yetu ya hapa Tanzania?
Kwa TMT maana yake ni tunavaa machata tu. Hii ni kampeni. Kampeni ambayo ilianzishwa na familia ya hip hop kutoka Mbeya inaitwa Makanta. Walianzisha hii kampeni kwa sababu ilikuwa tu ni tabia zetu karibu wana hip hop wote miaka yote nchini Tanzania. Tunavaga nguo ambazo zinatokana na sisi wenyewe, machata tunaita. Sasa wao walikuwa wakikaa wakijiangalia wanajikuta muda wote wamevaa nguo ambazo zinatokana na machata ya wana hip hop mbalimbali. Wakasema da, sisi tunavaa machata tu. Kwa kama vipi tufanye tu iwe kampeni, na walivyoileta kwenye familia zingine za hip hop, tukaona ni kitu kizuri. Kwa hiyo wao ndio wanaongoza hii kampeni ya tunavaa machata tu. Idea ni kuendeleza graffiti kama element ya hip hop, kwa sababu kutoka kwenye graffiti kule ndio tunafanyaga hizi designing za machata au hizi nguo tunazovaa. Lakini pia tukaamua Tu mix na MCing, kwa sababu wote wanaovaa hizo nguo wengi wao ni rappers. Kwa hiyo tunaweza tukachanganya muziki na graffiti, tukapata hizo ndo tukaweka hiyo TMT tunavaa machata. Kwa hiyo maana tunatoaga ngoma kadhaa kila mwaka kwa ajili ya kuhamasisha watu kuendelea kuvaa nguo ambazo zinatengenezwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tunachanganya MCing hapo, unaona inahusika. T-shirt zenyewe zile tunatengeneza ni street fashion. Tunavyoziuza maana yake tuna practice entrepreneurship. Kwa pale kwenye kampeni nzima inahusiana na tunavaa machata tu, tumecombine karibu elements tatu za hip hop sehemu moja. Ndio maana ni kampeni kubwa sana. Kwa hiyo lengo maalum ni hilo, kwamba kwanza ni ku keep alive elements zetu za hip hop, lakini pia kufanya biashara na kuhamasisha watu wavae nguo ambazo zinatokana na sisi wenyewe. Ndio maana kwa title kwamba tunavaa machata tu. Kwa hiyo kuna trade kubwa tu inafanyika during that campaign. Na mwaka huu wa 2023 mkoa ambao tutaenda kufanya ni Mwanza. Kwa hiyo tutakuja Mwanza kwa ajili ya TMT Festival ya mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo tulishafanyaga Dar es Salaam 2019, 2020 tukafanya Mbeya, 2021 tukafanya Dodoma, 2022 tukafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo 2023 tutakuja kufanya Mwanza. Kwa hiyo ni platform kwa ajili ya kuhamasisha biashara kwenye hip hop, kuhamasisha watu wavae nguo ambazo zinatokana na sisi wenyewe wana hip hop.
Oh yeah, enough respect and much love kwa familia nzima ya Makanta. Ni familia ya watunza misingi ambayo inapatikana Green City, ambao hapa pia wanajiinvolve sana kwenye utamaduni wa hip hop nchini kwetu Tanzania. Ndio waliweza kuicreate hii hapa idea, and this time around kwamba kwa mwaka huu 2023 wanatarajia kuja kuifanya hii festival Rock City Mwanza. Mwanza. Karibuni sana Mwanza, mtatukuta hapa na mambo yatakuwa tu vizuri yani. Lakini Master, kwa takribani kama wiki kadhaa hivi zimepita, kama sio mbili, ni tunaelekea wiki ya tatu, kama siku kadhaa hivi ambazo zimepita, kuna story kubwa ambayo inaendelea sana kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha the big man himself Fid Q kwamba anatakiwa kuhusika kwenye muziki wa mapiano. Hii kwako wewe imekaaje Fid Q kufanya muziki wa mapiano? Lakini pia katika hilo tayari tunatambua Kimbunga Mchawi ameshafanya ngoma mojawapo ya muziki wenye ameshafanya ngoma ambayo ndani yake ina ladha ya muziki huu wa mapiano. Hii kwenye hip hop imekaaje? Lakini unadhani ni sababu gani hasa ambazo zinapelekea haya yote kutokea, ma MC pamoja na marappers wa muziki wa hip hop kuhusishwa kwenye muziki wa mapiano?
Okay, cha kwanza nadhani mpaka sasa hivi sijasikia hiyo mapiano ya Fid Q. Nachojua ni kwamba kuna hizo talks kwamba kuna mwanamuziki labda wa hiyo mapiano anahitaji kumshirikisha Fid Q kwenye nyimbo yake. Kwa hiyo mpaka sasa the way najua ni kwamba wanaongea ongea tu, sijaona kama ameshafanya, lakini Kimbunga tumeona ameshatoa ngoma yake namna hiyo. Okay, idea ni moja tu kwanza hapa. Hakuna shida yoyote mtu yoyote kufanya chochote anachotaka kwenye creativity yake. Hiyo ni creativity. Tunacho watu wengi ambacho tunakiangalia kama hakijakaa vizuri ni trending, yani kufuata hiyo mkumbo, yani kufanya kitu kwa sababu tu ya mkumbo fulani. Hip hop wise haiko sawa kwa sababu sisi ni creators wa vitu from the scratch. Na tunapenda mtu yote anavyojihusisha kwenye hip hop awe anajua kabisa kwa nini tuko kwenye hip hop, sawa? Kwa maana zifuatazo. Muziki wa hip hop umepatikana kwa kuchanganya miziki mingi sana. Kwa hiyo mtu wote kufanya muziki wa hip hop kupitia vionjo vingine vya muziki, hilo sio tatizo hata kidogo. Ndio maana kuna watu walishafanya taarabu kwenye nini, kwenye hip hop na vitu kama hivyo, na it was just okay. Yani hatukupiga kelele yoyote, au hata kama walipiga waliopiga walikuwa tu hawana uelewa. Lakini kama unaelewa, inakuwa haina shida kuchanganya kionjo chochote kile kwa ajili tu ya creativity. Kama mtu ameamua kufanya creativity akajaribu, inaruhusiwa kabisa, wala haina tatizo. Kwa hiyo the way ambavyo labda kwa mfano tuchukulie Fid Q anahusishwa kushiriki kwenye hiyo ngoma ya mapiano, anatajwa katika njia ambayo kwa mtazamo wangu sio sahihi. Kwa maana kwamba kuna watu wanataka waonyeshe hiyo sound ya mapiano ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka wana hip hop sasa wanaifanya. Ushanipata? Tuache mziki uongee wenyewe. Kama kweli ya mapiano ni sound kubwa, wana hip hop wenyewe wataifanya kwa muda wao, watavona kama wanahitaji kuitumia. Lakini kingine ni kujua historia ya kwa nini tulitumiaga labda zile boom bap na kwa nini tulikuwa tunazihitaji, kwa sababu ya vitu ambavyo kama nilivyoongea kwenye Science of Music, sisi kuna kitu tunataka ku express. Kwa chochote ambacho nataka ku express kwa wakati fulani kitahitaji aina fulani ya mdundo, au sio? Kwa hiyo ulifanya hivyo kwa mazingira yale na vitu kama hivyo, kwa kuevolve kwa muziki ni sawa, lakini kama bado Tuna zile needs ambazo zilifanya tutengeneze boom bap, bado tutaendelea kuitumia, au sio? Kwa hiyo kwangu mimi jinsi tu anavyohusishwa ndo sio sahihi. Yani jinsi mtu yote, kwa mfano let's say kwa Fid Q, kwa sababu tumetaja taja sana kabla Kimbunga hajatoa ya ngoma yake, kuhusishwa kwake kumeletwa kupitia kama vile ushabiki. Ushanisoma eh? Kwamba bana njoo kaa kwenye mdundo wa mapiano ili waonyeshe tu kwamba ni noma. Kwa hiyo sio sawa, lakini kama yeye mwenyewe angekuwa ameamua tu kwa creativity level yake kwamba okay, this time labda nataka nitoe ngoma namna hii bila hizi kelele za ushabiki, nadhani ingekuwa tu kawaida tu kama ambavyo ameshafanya nyimbo fulani kama ya taarabu hivi na dada zetu wale, tuliona hivyo vitu ulifanyika na haikutoa hip hop yake. Yani bado Fid Q atabaki kuwa ni hip hop hata kama aliwahi kufanya nyimbo ambazo zinaleta labda na taarabu na vitu kama hivyo, just creation of music. Kwa hiyo sio tatizo, lakini tatizo ni jinsi tu anavyohusishwa sasa hivi. Anahusishwa kishabiki, watu wanataka waonyeshe kwamba amapiano ni noma labda kuliko aina nyingine ya muziki, kitu ambacho sio sawa kwenye creativity level.
Oh yeah, nikikunukuu kwenye kauli yako ya maswali yaliyopita ni kwamba Bongo tumefikia sehemu nzuri sana kwenye utamaduni huu wa hip hop. Lakini nini hasa kifanyike ili utamaduni huu uweze kufanya vizuri zaidi na uweze kufikia hadi kwenye yale maeneo ambapo bado hujafika mpaka sasa?
Okay, kwa mtazamo wangu nadhani cha kufanya ni kuomba tu support kutoka kwa Watanzania walio wengi, au sio, waendelee kuipa support au kuwapa support wale ambao wanashiriki kwenye utamaduni wa hip hop, au sio, wana hip hop wenyewe kwanza, tupeane support, Watanzania kwa ujumla watupe support, kama tunatoa product waweze kununua product, au sio, kama kuna zinaandaliwa show waweze kufika kwenye show. Hiyo itafanya hip hop iende mbele, kwa sababu itawafanya wale ambao wana shiriki wasikate tamaa na wala wasipate shida yoyote ya kufanya kile ambacho kwao wanakipenda, au sio? Kwa hiyo ili tuendelee kwenda mbele zaidi, lakini pia tupate elimu sahihi sana juu ya hip hop. Mtu asishiriki tu kwenye hip hop bila kukaa chini na kujifunza deep kabisa, kwa nini hip hop ipo na malengo ya hip hop ni yepi na umuhimu wake duniani ni upi, kupitia faida ambazo tumeshazipata kwa miaka hii 50 ya kwanza, au sio? Lakini pia tujikubali kwamba hata hivyo Bongo hatuko kwenye state mbaya ya ufanyaji wa hip hop. Hatuko kwenye state mbaya nikimaanisha kwamba tunao wana hip hop kadhaa ambao wamepata mafanikio mazuri tu kwenye muziki wao, lakini pia hata nje ya muziki wao wameweza kuonekana kupitia governments, kwenye ofisi mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hip hop imekuwa za miaka 39 ya uwepo wake nchini Tanzania, watu sasa hivi ni watu wazima na wana position nyingi sehemu mbalimbali. Cha msingi tu ni wale ambao wako kwenye position hizo kubwa mbalimbali na katika namna moja au nyingine hip hop iliwahi kuwa part ya maisha yao toka kwa mdogo au mpaka sasa ni part ya maisha yao, lakini labda excuse me, lakini labda majukumu na vitu kama hivyo vimewaweka mbali, waweze kupata time pia na kurudi kusupport back the culture, au sio, ili tuendelee kwenda mbele. Kwa hiyo nadhani hatuko kwenye state mbaya, ili tuendelee tu kufanya vizuri zaidi tunahitaji support zaidi kutoka kwenye media mbalimbali ambazo kuna kipindi kidogo ilikuwa kuna tatizo, lakini sasa hivi nadhani media ziko free sana. Waendelee tu kusupport muziki mzuri, waendelee kusupport watu wa hip hop wanafanya vizuri, waandae vipindi maalum kwa ajili ya hip hop. Unajua kwa muda mrefu nadhani this is the time kwamba hip hop ikapata vipindi vile kabisa kwa ajili ya hip hop peke yake, au sio? Kwenye kama ni maredio, kwenye TV na sehemu kama hizo. Sehemu nyingi watu wanachanganyaga tu hivyo vipindi. Unajua zinapigwa nyimbo fulani na hip hop itachanganywa hapo. Ushanipata? Lakini vipindi kabisa vile vya hip hop. Lakini pia kwenye huku kwenye hizi media, ili tufanye poa zaidi, inabidi kwenye hizi media wawepo watu ambao kwanza wanaifahamu hip hop kiundani kabisa, sio tu wao ni kama mashabiki tu kama mashabiki wengine, no. Wao watu ambao wana elimu pana, elimu ya kutosha juu ya hip hop, wanaweza wakahabarisha umma positive ya hip hop, hata kama negative ya hip hop, lakini wao watu ambao kwanza ni cultural wako kwenye hip hop, lakini pia wanauelewa. Kwa hiyo ndio maana miaka 50 inayofuata baada ya sasa kuna demand kubwa ya watu wanaitwa hip hop culture specialists ambao watakuwa sasa kwenye hizi media mbalimbali na sehemu mbalimbali kutoa awareness na kuwafundisha watu juu ya hip hop kabisa as a culture, na hata watu wao wakiwa wanaelezea juu ya muziki unaohusiana na hip hop, watu watapata uelewa mkubwa sana kuliko watu ambao wanakutoka kwenye media lakini hawana uelewa mkubwa juu ya hip hop, kwa wanashindwa kuhabarisha umma hip hop ni nini hasa, na kwa umma unabaki katikati ya uelewi. Huyu atasema leo hip hop ni hiki, huyu atasema kesho hip hop ni kile. Unanipata? Kwa hiyo tunahitaji, ili tuendelee kufanya vyema zaidi, tunahitaji hizi media, radio, TV, online, huko kote wapate watu ambao ni sahihi kuielezea hip hop.
Yes, as a hip hop philosopher, lakini at the same time wewe ni scientist MC. Hebu niambie wana hip hop gani kwako ni wakali, tukianzia katika level ya hapa nchini kwetu Tanzania, lakini hata kwa dunia nzima Wewe mwana hip hop gani au wana hip hop gani wakali? At least top 5 ya wana hip hop wakali duniani tukianzia na nyumbani kwetu Tanzania.
Hili swali nalipenda, napenda hata jinsi ulivyoliuliza kwa sababu umeuliza wana hip hop bora. Kuna watu wengine wanauliza nitajia ma MC wako wakali wangapi si nini nini. Wanaacha kwamba kujua kwamba hip hop ni kitu kikubwa au kwa muda huo tu wanakuwa wanataka kuzungumzia muziki peke yake. Lakini ni muhimu mtu kama unataka kuiangalia hip hop, uiangalie hip hop yote. Alafu uangalie mtu anashiriki vipi kwenye hip hop yote, sio tu kwenye rap peke yake au kwenye nini peke yake. Kwa mimi nao watu wengi tu ambao kwangu mimi ni bora sana kwenye hip hop. Wanaweza wakawa wasiwe rappers au wasiwe nini, lakini wengi wao unakuta tayari pia ni rappers. Sasa kwanza kabisa, mtu wa kwanza kabisa ni okay, umetaka tuanze Bongo. Tukianza Bongo actually utaanza tu na Sugu. Yani no way out, utaanza na Sugu kwa aliyoyafanya mpaka hapo alipofika, au sio? Ni mwana hip hop bora. Mwana hip hop bora kwa sababu ukienda kwenye muziki wake ana albamu hizo karibu 10 kazifanya. Ukitoka hapo kwenye entrepreneurship yake anafanya ile Day Work Entertainment, anatuletea hizo show na kuanza leo. Ukirudi nyuma huko kabisa katika hizo hizo entrepreneurship aliweza hadi kuandaa gazeti kwa ajili ya mambo haya ya hip hop. Kwa huyu atakuwa mwana hip hop bora. Mwana hip hop bora sio yule tu anaye rap sana au anaye rap vizuri peke yake alafu afanye vitu vingine kwa usahihi. Kwa mwana hip hop bora ni yule ambaye anashiriki kwenye hip hop sehemu zote. Kwa hiyo ukija tukianzia nyumbani utamweka tu Sugu hapo. Lakini ukitoa hapo wengine wako wengi tu, wengi sana wanafanya vizuri. Utamchukua hata Maalim Nash utamweka hapo, anajitahidi sana kufanya hip hop yake vyema, sio tu kwenye rap yake, lakini jinsi ambavyo anabeba market yake nzima, au sio? Anasimamia anachokisimamia, anawakilisha nchi sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha na kukuza lugha yetu ya Kiswahili, au sio? Lakini pia jinsi ambavyo ameweka misimamo yake na vitu ambavyo anaviamini, anabaki kuwa mwana hip hop mzuri, mwana hip hop bora kabisa kwa sasa hivi Tanzania. Tukitoka tukaenda labda nje sasa. Nje utaanza tu lazima uanze na mtu kama labda kwangu mimi 50 Cent. 50 Cent ni hatari sana kwenye hip hop in general. Ameweza kuleta effect kubwa kwenye muziki wake, ameweza kuleta effect kubwa kwenye entrepreneurship, sawa. Amefanya mambo makubwa kwenye television industry. Ameweza kuwabeba wana hip hop wengi akashiriki nao humo. Ameweza kutengeneza kundi kama kipindi kile unakuta alikuwa kwenye kundi lake LG Unit. Ametoka hapo ameweza kuwabeba unakuta kina Method Man, kina nani, unakuta kwenye zile movie kina Mary J, kina nani. Kwa ana impact kubwa culturally. Na nadhani ni mtu ambaye ni ngumu sana kum outwork. 50 anafanya kazi sana muda mwingi kuliko watu wengine wengi. Ukitoa 50 sawa, utataja mtu kama KRS-One kwa sababu KRS-One ndo mtu wa kwanza kuanzisha his movement kwenye hip hop, au sio? Amefanya movement nyingi sana kwenye hip hop, amesimamia hip hop, amechukua hip hop akaipeleka United Nation, ameandika The Gospel for Hip Hop, ameandika vitabu vingi. Kwa hiyo mtu kama hata nilivyomtaja 50 hapo, 50 ana vitabu karibu vitatu. Ukimtaja KRS-One ana vitabu karibu vitatu. Ukitoka hapo nenda kwa Master P. Master P ni mtu hatari sana. Kwenye album tu anazo karibu 15, lakini pia entrepreneurship level yake ni kubwa sana, au sio? Anatengeneza zile snacks, anafanya television show, ametengeneza empire kubwa kabisa ile pale No Limit Soldiers, kaweza kuwasaidia kina Snoop kusimama tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu kama Master P ni mtu mzito sana kwenye hip hop, ni mwana hip hop bora sana kwangu, au sio? Utatoka hapo utaenda labda kwa nani, labda nimtaje tena nani, nimtaje nani hata let's go maybe kwa nani, kwa Lupe, hata Lupe Fiasco. Ni mtu hatari sana, sio tu kwenye muziki lakini pia kwenye struggle zake zingine anazozifanya. Kwa mimi kwenye hip hop, mtu kuwa mwana hip hop bora siangalii tu kwamba oya huyu ni rapper mkali au si nini nini nini, hiyo haitoshi kukufanya wewe mwana hip hop bora. Una impact ipi general kwenye generation nzima ambayo unayo au unaiona mbele yako, hiyo ndo inakufanya kuwa mwana hip hop bora. Ushiriki kwenye hip hop, mwana hip hop bora anashiriki kwenye element zaidi ya tatu. Yani hiyo ndo mwana hip hop bora. Sishiriki tu kwenye element moja. Mwana hip hop bora ni yule anafanya entrepreneurship nzuri, anafanya labda kama ni MCing anafanya vizuri, anafanya labda street fashion, lazima afanye hivyo vitu vyote. So unafanya tu kitu kimoja alafu unataka uonekane kwamba wewe ni mwana hip hop bora. Mwana hip hop bora ni yule ambaye at least anashiriki kwenye element tatu na zaidi. Na hao wote nilokutajia hapo wanashiriki kwenye element tatu na zaidi za kwenye hip hop. Kwa hao ndio wana hip hop wangu bora wa muda wote.
Yes bana, nikushukuru sana Gego Master kwa wakati wako kuanzia sehemu ya kwanza ya mahojiano yetu, lakini mpaka this time ambapo tunaenda Kukamilisha mahojiano haya. Mimi nikushukuru sana kwa time yako, lakini pia tu kuwa mwanafamilia mzuri wa hip hop tangu ulipojiinvolve kwenye utamaduni huu mpaka sasa. Ni kitu kizuri sana ambacho unakifanya. Tuendelee kupush ili gurudumu ili liweze kufika mbali zaidi na huu utamaduni uweze kujiinvolve kwa watu mbalimbali. Mimi ni Mausha Prasta, nyuma ya kamera yupo Comic Cliff. Nikwambie tunapewa nguvu na Mama Sabrina Fashion ambao ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa. Wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town, barabara ya kuelekea mtaa Lumumba. Ukifika pale upande wako wa kulia liko bango pale limeandikwa Mama Sabrina Fashions. Pale unaweza ukapata Crocs za kisasa, kuna mashuka ya kisasa, kuna mablanketi, mito, lakini pia kuna furniture mbalimbali pia pale. Lakini good news ni kwamba hadi kuna lighter za kuwashia majiko ya gesi za kisasa pia. Lighter ambayo unaweza ukainunua kwa gharama nafuu, alafu unaweza ukaitumia kwa muda mrefu zaidi. Mimi ni Mausha Prasta. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.